Kinaweza kikasumbua akili yako kikakufanya uanze kujidharau na kujiona umekatishwa tamaa kwenye maisha ni pale unapozungukwa na madeni. Watu wengi sana wana madeni mengi kiwango ambacho hata kimewaathiri kisaikolojia na hawaamini kama wanaweza kuinuka tena upya. Lakini ukweli ni kwamba imethibitika kuna namna unaweza ukakabiliana na madeni. Sijua leo kama upo kwenye madeni au siku nyingine ukija kuingia kwenye madeni, unamfahamu mtu ambaye ana madeni, kuna namna unaweza ukafanya ukatoka kwenye hayo madeni. Kuna mambo kadhaa ambayo ningependa nikueleze leo, takriban mambo 6 unaweza kuyafanya ili utoke kwenye deni lolote ambalo linakukabili sasa hivi. Jambo la kwanza kabisa unapokuwa kwenye deni ni kukubali kwamba uko kwenye madeni. Accept that you are in debt. Watu wengi sana tatizo lao wakiwa kwenye madeni ni kama wanakataa. Kuna kitu kinaitwa denial syndrome. Denial syndrome ni pale mtu anapokataa uhalisia wa kitu ambacho kipo kweli kwenye maisha yake. Kubali kwamba una tatizo kubwa la madeni. Kubali kwamba madeni yamekuwa ni mzigo ambao unashindwa kuutua. Huwezi ukatatua tatizo ambalo unalikana. Cha kwanza ni kukubali, sababu kama ni mtu ni mgonjwa akikataa kwamba haugui, maana hawezi kwenda hospitali na kusaidika. Kwa cha kwanza, kubali kwamba niko kwenye tatizo la madeni. Jambo la pili tunasema know your status. Jua hali yako ya madeni ikoje kwa sasa. Kaa chini, chukua daftari, anza kuandika. Una madeni kiasi gani? Watu wengine hata wakumbuki nani na nani anawadai. Orodhesha aina ya madeni unayodaiwa. Watu gani wanakudai madeni? Kiwango gani cha hayo madeni unadaiwa? Jumlisha ujue ukubwa wa hayo madeni. Lakini pia weka ujue muda gani unatakiwa kulipa kila deni. Na hapa ni muhimu sana kujua kuna madeni ambayo yanaweza kawa na interest ndani yake, yana riba ndani yake. Lakini kikubwa, know your status. Jua unadaiwa madeni kiasi gani, unadaiwa na nani, na muda gani unatakiwa kulipa hayo madeni. Hatua ya tatu ambayo unatakiwa kuifuatilia na kuifanya ni kujua madhara ya kila deni. Kila deni lina madhara yake. Kuna deni pengine umeweka nyumba, hati ya nyumba yako kama bond. Kuna deni ambalo linaweza likaathiri uhusiano wako. Kuna deni linaweza likaathiri uaminifu wako katika jamii. Kwa hiyo jua kila dhara ya deni. Kuna madeni ambayo ukishindwa kuyalipa interest yake ni kubwa kuliko nyingine. Kwa hiyo tunasema kwenye kila deni ulioorodhesha, anza kuonyesha madhara ya yale madeni. Kila moja madhara yake ni ya namna gani. Kinachofuata ni kutengeneza mpango wa kulipa hayo madeni. Na unapotengeneza mpango wa kulipa hayo madeni, kuna vitu kadhaa unaweza ukaviangalia. Cha kwanza, unalipa madeni kulingana na ukubwa wa madhara yake. Na hapa tunasema unaweza ukawatafuta watu wanaokudai ukajaribu kuongea nao. Watu wengi sana ukiwatafuta na kuongea nao wanaweza waka-extend muda, wakaongeza muda, wakakuruhusu ulipe zaidi, muda zaidi kama ni watu ambao unaweza kuongea nao vizuri. Hata benki pia unaweza ukafanya kitu kinaitwa rescheduling ya mkopo ambao umeokopa. Kwa hiyo tengeneza mkakati wa namna gani utalipa madeni yako. Unapotengeneza mkakati wa kulipa madeni yako, kuna mambo mawili ya msingi ambayo unatakiwa kuyafahamu. Cha kwanza ni kwamba unaweza ukatafuta njia za kuongeza kipato, kwa sababu wakati mwingine madeni yako ni makubwa, hakuna namna unaweza ukayakabili. Kwa hiyo tunasema tafuta namna ya kuongeza kipato chako. Unaweza ukajiuliza namna gani naweza nikaongeza kipato ili nilipe madeni yangu kwa haraka. Lakini pili, punguza kiwango cha matumizi. Unapokuwa kwenye madeni usiendelee kuwa na matumizi makubwa sana, jibane, kwa sababu uko kwenye crisis. Hata nchi inapokuwa kwenye crisis, mara nyingi matumizi yanabana, serikali inabana matumizi, na wewe pia bana matumizi yako. Kwa hiyo usiogope kubana matumizi ili upate kipato cha ziada katika kusaidia kulipa madeni. Kumbuka madeni ni mzigo mkubwa ambao unaweza kukuletea stress na frustration nyingi sana kwenye maisha yako. Madeni yanaathiri hata mahusiano ulionayo. Kitu cha tano ambacho unatakiwa ukifanye ni kwamba usiwakimbie wadeni zako. Moja ya kosa kubwa ambalo watu wengi wanalifanya wakiwa na madeni, wanabadilisha namba, hawataki kuwasiliana na wanaowadai, wanawakimbia. Huwezi ukatoka kwenye madeni kama unakimbia madeni. Face your creditors. Kabiliana nao. Mara nyingi ukikabiliana nao wanaamini uko serious kwenye kulipa yale madeni. Wanaamini kwamba unamaanisha, kama kweli uko katika changamoto wanaamini mimi unamaanisha. Lakini wewe mtu anakupigia simu anakudai upokei, anakutafuta upatikani, anakuona tu una posti lakini ukikutafuta upatikani, akikutumia inbox yako ujibu, unaweka status akija inbox kwako ujibu. Ukiwa mtu namna hiyo, maana yake ni kwamba mtu anakuona uko serious. Kwa hiyo face your creditors, waonyeshe kwamba uko serious kulipa hilo deni. Usiwakimbie, usihame, kama unahama toa taarifa, usibadilishe namba. Watu wengi wako willing sana kuwavumilia watu ambao ni wa kweli na wanatoa taarifa za mara kwa mara. Jambo la sita na mwisho unaweza kulifanya unapokabiliana na madeni yako ni kubadilisha lifestyle.
Watu wengi wakiwa kwenye madeni wanataka kuendelea na lifestyle ile ile. Kama alikuwa anaendesha gari, anataka aendeshe gari lile lile. Kama alikuwa anaishi kwenye nyumba nzuri, anataka kuendelea kwenye kuishi nyumba ile ile. Tunasema unapokuwa kwenye madeni unaweza ukabadilisha lifestyle yako. Unaweza ukabadilisha viwango vya vyakula unavyokula, kama ulikuwa unakula vyakula vya bei ghali sana. Kwa sababu kumbuka kipindi cha mpito kitapita, kisha kesho utarudi kwenye maisha yako ya kawaida. Wakati mwingine unaweza ukalazimika kuuza baadhi ya asset zako ili ulipe madeni ambayo yana madhara makubwa. Kwa hiyo unaweza ukaamua gari, ukaamua kwamba sasa hivi bwana nitauza ile gari nilipe ile deni ambalo lilikuwa ni changamoto na inaharibu kisaikolojia na naona linazidi kuongezeka na litaniletea madhara makubwa. Badilisha lifestyle. Usitake kuonyesha watu na kuwaridhisha kwamba mambo yako sawa wakati wewe mwenyewe unajua kwamba mambo hayako sawa. Usione aibu kubadilisha lifestyle yako ili ukabiliane na madeni ambayo yako mbele yako. Ninaamini bila shaka kwamba ukitumia njia hizi sita zinaweza kukusaidia kuanza kutoka kwenye madeni ulionayo. Ukiona amekuzidi na umekosa kabisa maarifa ya kufanya wewe mwenyewe, ninakushauri tafuta watu ambao wanaweza kukusaidia kukupa ushauri namna gani unaweza ukatoka kwenye hayo madeni. Kuna watu ambao ukiongea nao tunaweza kukusaidia pia. See you at the top.